Mpendwa mtazamaji wetu wa EV Elieza Ngiruke TV, bila shaka uko mzima wa afya popote pale ulipo, ambapo unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii ya EV Elieza Ngiruke TV. Na kushukuru sana kwa kuendelea pamoja nasi na umeendelea kufuatia masomo yetu. Nami natumaini kwamba wewe ni mzima, nami natumaini kwamba unaendelea kutufuatilia. Nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, katika alama nyekundu palipoandikwa subscribe, nikukumbushe kuweza kubonyeza hiyo alama nyekundu na kubonyeza alama kengele uweze kupokea mafundisho yetu kila wakati yanapokuwa yamewekwa kwenye chaneli yetu. Tuko mwisho wa mwaka wapendwa, na mwisho huu wa mwaka kuna mambo mengi sana ambayo yamkini tumekuwa tukifanya, tukijiandaa kuyafanya, au wakati mwingine tunakuwa tumepanga ratiba kuhusiana na namna ya kusherehekea mwaka mpya na kusherehekea kuuaga mwaka, lakini na kupokea mwaka mwingine. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake ambaye pia ametupa neno la kutukumbusha hasa kuelekea mwishoni mwa mwaka huu na kuelekea mwanzoni mwa mwaka unaokuja, kwamba japokuwa ni wengi sana wanakuwa wameweka umakini mwingi katika kufanya maandalizi ya namna ya kusherehekea sikukuu hiyo ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, na lakini kuna kitu wanakuwa wanasahau, na kitu ambacho huwa wanasahau kwamba katika mabadilishano ya mwaka kuna tendo kubwa la kiimani na kuna tendo kubwa sana la kiroho linalofanyika pale unapobadilishana mwaka kutoka mwaka uliopo na mwaka utakaoingia. Wengi wanakuwa wanalala usingizi, wengi wanakuwa wamejisahau kwamba kumbe pale ndipo sehemu pa msingi, na hapa mwishoni mwa mwaka sio pa kucheza hata kidogo. Ni mahali ambapo unatakiwa upatazame kwa jicho la rohoni zaidi. Na ndo sehemu ambapo unaweza ukatengeneza msingi wako wa kuingilia mwakani. Je, ni kitu gani ambacho unatamani Mungu aweze kukifanya kwako mwakani? Je, ni maono gani ulionayo juu ya mwakani? Je, ni mipango gani ulionayo juu ya mwakani? Kwa sababu Mungu anatuambia ukisoma ile Ayubu 22:28, ile Ayubu 22:28, Mungu anasema nasi, anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mungu anazungumza kwamba nawe utakusudia neno. Je, mwishoni mwa mwaka huu kuna neno gani unakusudia ili tuweze kutokea mwaka ujao 2024? Au umeona ni kawaida? Unajua kuna watu wengine wanasema ni kawaida kuvuka mwaka. Si kweli. Mwingine anasema ni namba tu zinazobadilika za mwaka, lakini maisha ni yale yale. Si kweli. Kama utachukulia hiyo kauli kwa jinsi unavyoibeba, itakuwa hivyo. Kwa sababu hata ukisoma ile Wakolosai 3:17 anasema vile, ukisoma ile Mithali 23:7 anasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Wakolosai ile Mithali ile 23, sorry, Mithali 23 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwamba kama nafsi yako inaona kwamba mwaka unabadilika tu namba na maisha ni yale yale, na ndivyo itakavyokuwa. Kama kulikuwa na magumu ulipitia mwaka huu 2023, ndio utakayopitia na 2024. Kama ulikuwa na shida ulipitia 2023, ndio utakayopitia 2024. Kwa sababu ndicho unachokiona nafsini mwako, kwamba hakuna jambo lolote linaweza kutokea. Kwamba wanaposema mwaka mpya, kwamba ni mwaka mpya tu, jina kwamba mwaka mpya. Nataka nikuambie kitu kimoja cha kiroho. Adui asikutende jeuri hata ukasahau kwamba kumbe mwishoni mwa mwaka huu ni wakati wa kuwekeza zaidi, kuweka makusudi mengi zaidi, kumwambia Mungu kwamba mwakani nahitaji nifanye hiki, mwakani nahitaji nifanikiwe hiki, mwakani naomba Mungu nisaidie nivuke niweze kufanya jambo hili. Mungu naye anasema vile unavyokusudia moyoni mwako Mungu atathibitisha. Au ukisoma ile Ayubu, nafikiri tushasoma ile Ayubu 22:28, anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Lile neno unaokusudia, lile jambo unaokusudia kumwambia Mungu afanye mwakani kwa ajili yako, Mungu anasema atalithibitisha utakapolikusudia kwa imani na kumshirikisha Mungu. Mungu atakwenda kulithibitisha, na hata ulithibitisha tu, bali ataangazia na mwanga katika njia zako ili uweze kulifikia lile neno, ili uweze kulifikia lile jambo. Sasa hayo yanafanyika kwenye wakati wa mabadilishano kati ya mwaka huu na mwaka unaokuja. Kama mwaka huu ulikuwa ni wakati wa magumu, ulishindwa kufanikiwa katika yale ambayo utamani kufanikiwa, basi Mungu anakuambia kwamba Kumbe utakavyokuwa umetengeneza mazingira ya kwamba Mungu awe msaada wako unapoelekea mwaka mwingine, yale uliyoyakusudia yote Mungu anasema umpelekee yeye, na ukishampelekea Mungu atakusudia. Sio kusherehekea tu wapendwa, kama ulivyozoea miaka yote. Hebu jitahidi sana kumuingiza Mungu katika mambo yako yote ambayo unatamani Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ataangazia mwanga katika yale mambo yote ambayo umekusudia kuweza kuyafanya. Lakini Mungu anasema pamoja na hayo yote atakushauri. Atakushauri katika mipango yako, katika mambo yako unayokusudia kuyatenda. Mungu atakushauri. Kuna mipango mingi yamkini umeipanga mwakani uweze kuifanya, lakini unapomkabidhi Mungu maisha yako, unapomkabidhi nafasi Mungu kwamba awe kiongozi wa maisha yako, anasema nitakushauri huku macho yangu yakikutazama. Ukisoma ile Zaburi ya 32 mstari wa 8, sema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa kumbe unapompa Mungu maisha yako, unapomkabidhi Mungu mwongozo wa maisha yako kwamba Mungu naomba uwe kiongozi wa maisha yangu, yeye anasema nitakufundisha. Kwa katika mwaka wa 2024 utakapokuwa umemruhusu Mungu achukue nafasi kwako, atakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Anasema atakushauri huku macho yake yakikutazama. Na macho ya Mungu akikutazama, manake hauwezi kutumbukia katika shimo, hauwezi kuingia katika shida, huwezi kuingia katika magumu, bali Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakufundisha na atakuonyesha njia ya kuiendea na kukushauri huku macho yake yakikutazama. Mungu akusaidie sana mpendwa. Mwishoni mwa mwaka huu, hebu anza yote katika jina la Yesu. Sasa sana ukisoma lile Wakolosai 3:17 anasema yale yote mfanyayo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Baba au katika jina la Mungu, mkimtukuza Mungu kwa yeye. Ile Wakolosai 3:17 anasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa yote unayoyafanya au unayopanga kuyafanya mwaka 2024 ili uweze kufanikiwa, fanya yote katika jina la Bwana Yesu, ukimtukuza Mungu Baba kwa yeye na kumkabidhi njia zako Mungu. Huu mwisho wa mwaka sio mwisho, sio mambo, ni wakati wa kupanga tu mipango ya namna gani ya kusherehekea sikukuu. Tathmini na maisha yako ya kiroho, unavuka na kitu gani ambacho Mungu anatamani akakusaidie. Wakati mwingine malengo yetu yameshindwa kufikia, mipango yetu tuliyoipanga imeishia kwenye makaratasi, imeishia kwenye fikra na fahamu zetu. Ni kwa sababu tumeipanga kwa akili zetu, hatujapanga tukiwa na Mungu. Lakini tukiwa na Mungu tukamshirikisha katika mambo yetu, Mungu atafanya njia pasipo njia, na lile ambalo tunakusudia Mungu akafanye ataweza kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya yote pamoja na yeye. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka KKKT Dayosisi ya Konde, Jimbo la Mbeya Mashariki, usharika wa Itua, Mbeya mjini. Nakualika kabisa kusubscribe channel yetu yenye alama nyekundu palipoandikwa subscribe, lakini pia na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea mafundisho yetu kila wakati yanapokuwa yamewekwa. Lakini usisahau kushare kwa jirani yako, rafiki zako, kwenye magrupu yako ya WhatsApp. Share ujumbe huu una maana wa kuweza kutusaidia katika mwaka 2024. Nami maombi yangu kwa Mungu, Mungu kwanza akuvushe uingie salama 2024, lakini pia akaifanikishe mipango yako yote uliyoipanga kuifanya mwaka huu 2024, lakini pia Mungu akaangazie mwanga njia zako, lakini pia Mungu akasimame na maono yako, akakushauri, akakuonesha njia ya kuiendea, ili inapofika mwaka 2024 majira kama haya, basi ukazione baraka za Mungu kwa yale ambayo Mungu ameyatenda. Mungu akubariki, nikutakie siku njema.